Nipo katika shule ya Sebleni ambayo inapatikana mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini, ambapo leo TAMZA, asasi ya maendeleo Zanzibar, kwa kushirikiana na klabu ya mazingira kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kampasi ya Kilimani, wapo hapa kwa ajili ya shughuli ya upandaji wa miti. Na hapa nipo na baadhi ya washiriki waliopata nafasi ya kushuhudia tukio hili ambalo kimsingi ni muhimu sana, na hawa ni wanafunzi kutoka Chuo cha Taifa Zanzibar SUZA kampasi ya Kilimani kwa upande wa klabu ya mazingira. Kaka, unaonaje hali halisi ya tukio hili?
Kweli tukio ni zuri, ni zuri sana, ni tukio moja la maana kweli. Unajua swala la kutunza mazingira ni swala la jamii yote kwa ujumla. Tunatakana tuwe na elimu kama hii ya kutunza mazingira. Unajua tunahitaji Zanzibar ya kijani na hilo ni jambo ambalo linawezekana. Kupata Zanzibar ya kijani ni jambo linawezekana. Kitu muhimu ni kushirikiana, yani kwa wanajamii wote kwenye event kama hizi, yani matukio kama hayo, upandaji miti, ya utunzaji wa mazingira, usafishaji wa maeneo, basi kwa kweli yani yanasaidia sana. Kwanza yanatusaidia katika kuweka Zanzibar kijani, kupata hewa nzuri ya oxygen, vile vile kuepukana na maradhi, sababu sometimes yani uchafu wa mazingira unakaribisha maradhi mengi. Kwa hiyo usafi wa mazingira kwa kweli ni muhimu kwa kila mwanajamii. Oh, hili si jukumu tu la wanaseki wa Kilimani, yani wana kamati ya mazingira ya Kilimani, lakini hili ni jukumu bali ni jukumu la jamii yote kwa ujumla. Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana kama mshiriki, lakini pia tunawashajiisha watu waje kuungana na sisi na taasisi nyingine ambazo zimejitolea katika kutunza mazingira.
Kiukweli leo nimefurahi sana kushiriki hili zoezi la kupanda miti. Tumepanda miti mbalimbali ikiwemo miparachichi, miembe, midimu. Yote haya tunafanya kwa sababu ya kutunza mazingira. Isitoshe sisi kama sisi wananchi au sisi viumbe tunaoishi katika mazingira haya tofauti tunahitaji miti kwa hewa ya oxygen. Lakini pia mimi ningependa niwashajihishe wananchi tukate miti, lakini tuhakikishe tunapokata miti tupande miti zaidi ya yale tuliyoyakata. Kwa sababu tutakaposema tukate mti bila ya kupanda miti mingine inaweza kuleta madhara hapo baadaye. Tusisahau kuwa sehemu ambayo inakuwa haina miti ni rahisi kutokea mporomoko wa ardhi. Kwa hiyo ningependa kuwashajihisha wananchi wenzangu, wanafunzi wenzangu, klabu nyingine za mazingira kushiriki vya kutosha katika mazoezi haya ya kupanda miti.
Kama nilivyokuambia, tukio hili leo la umuhimu sana, TAMAZA wameshirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa SUZA campus ya Kilimani kwa upande wa klabu ya mazingira. Sasa tunaye hapa katibu wa klabu hiyo ya mazingira kwa upande wa tawi la Kilimani. Kaka, habari?
Salama.
Tumeona leo TAMAZA mwashirikisha kwenye tukio hili muhimu sana. Kwanza hebu tueleze ni kwa nini mmeshirikiana pamoja katika tukio hili?
Kimsingi sisi kama klabu ya mazingira kampasi ya Kilimani tuna jukumu kubwa na dhima kubwa ya kuweza kuhakikisha kwa namna yoyote tunayatunza mazingira ya Zanzibar. Tunatoa elimu katika swala zima la mazingira. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni fursa, na hii sio mara ya kwanza. Kiuhalisia klabu yetu tunashirikiana na taasisi mbalimbali ambazo tunafanana malengo yetu, au hata kama malengo yetu hayafanani, kama wana event ambazo zinafanana na lengo la kuwepo kwa klabu ya mazingira, basi sisi kwa hali na mali tunakuwa tunajitoa. Na ndio maana leo umeona klabu ya mazingira campus ya Kilimani tumeitika wito kuja kuungana na wenzetu wa TAMZA, na kwetu sisi hii ni fursa na tumeitumia. Alhamdulillah, tumepanda miti mingi, na kwetu sisi hivi kila zinapokuja taasisi kama hizi na zinatushirikisha, basi kwetu sisi inakuwa ni faraja na ni kitu kizuri.
Unafikiri kuna umuhimu gani jamii kushiriki kwenye matukio kama haya hasa ya upandaji wa miti?
Umuhimu upo kwa sababu unajua miti ni afya. Sisi binadamu tunatoa hewa ya carbon dioxide na tunavuta hewa ya oxygen, ambayo hewa ya oxygen inapatikana kupitia miti. Na tunaelewa mjini kama hapa sasa tupo katika mkoa wa Mjini, Mjini Magharibi, na mkoa wa Mjini kusema la kweli umevamiwa na majengo. Kwa hiyo maana yake miti ipo michache, lakini idadi ya watu inaongezeka. Na katika eneo hili niwapongeze TAMZA kutenga eneo hili kwa sababu hili eneo ni mahsusi. Tunaona pana mkusanyiko wa watu wengi kwa sababu pana soko hapa la kibanda maiti. Kwa hiyo bila shaka hewa wakati mwingine inazidiwa, na tukiangalia miti unaona ni michache, kijani haipo.
Kwa hiyo hapa leo tumepanda miti zaidi ya 30, manake tayari kijani imeenda kupatikana katika eneo hili ambayo itaenda kuwa msaada kwa watu ambao wapo karibu na eneo hili, hususan wanafunzi wa hii shule ya Sebleni.
Kama klabu ya mazingira hii itaishia tu leo hii ama mtashirikiana na baadhi ya klabu kushiriki kwenye matukio kama haya?
Hii haitoishia hapa, na niziombe taasisi nyingine ziendelee kutushirikisha katika masuala kama haya. Tunaelewa sisi tupo chuoni kwa ajili ya kusoma, lakini hizi fursa za kuweza kuisaidia jamii yetu, hasa ukirudi katika kauli mbiu ya SUZA, wanasema SUZA Catalyst for Social Change, yani SUZA ni kichocheo cha mabadiliko ya jamii. Basi nasi tupo tayari kuitendea haki hii kauli mbiu, tuone namna gani tunakuwa na sisi tunaenda kuchochea mabadiliko na maendeleo katika jamii yetu. Kwa taasisi nyingine zisisite kutushirikisha katika masuala kama haya, ili tuone tunaiona ile Zanzibar ya kijani, lakini Zanzibar yenye maendeleo.
Yes, na hapa ni sura ya shule hii ya msingi Sebleni, ambapo kama nilivyokuambia leo ndugu zetu hawa wa Asasi ya Maendeleo Zanzibar wapo hapa eh?
TAMAZA. TAMAZA.
Yes, Asasi ya Maendeleo Zanzibar TAMAZA kwa kushirikiana na klabu ya mazingira kutoka Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA campus ya Kilimani wapo kwa ajili ya shughuli ya upandaji wa miti, na tunaye hapa mwenyekiti wa Asasi ya Maendeleo Zanzibar. Kaka, habari?
Salama tu, hali vipi?
Salama, alhamdulillah.
Shughuli za kazi? Karibuni TAMAZA.
Hongereni sana, hongereni sana.
Asante, asante sana.
Jitambulishe kaka, halafu tueleze umuhimu wa kushiriki tukio hili.
Jina langu naitwa Makame Hadhar Hamisi, mwenyekiti wa jumuiya ya TAMAZA Zanzibar.
Sawa sawa. Leo tumeona TAMAZA mmekuja hapa kwa kushirikiana na klabu ya mazingira ya SUZA campus ya Kilimani. Hebu tueleze ni kwa namna gani mmeamua kufanya tukio hili?
Of course, unajua tunapofanya jambo lolote ufanye kwa mashirikiano, alafu kwa vile tumekwenda sehemu ndiyo ambayo tuliotaka taasisi yetu iungane mkono na jamii ambayo iliyotuzunguka pamoja na jumuiya mbalimbali ili kuweza kuileta uhalisia wa Zanzibar ya upandaji wa miti, kuileta Zanzibar ya kijani. Kwa kweli ushirikiano huu ndio maana tukapelekea sasa kuweza leo kuweza kufanya kazi na chuo cha kampasi ya SUZA, ni kampasi ya Kilimani.
Sawa sawa, tumeona mmekuja katika skuli hii ya Sebleni. Ni kwa nini skuli ya Sebleni? Shule zipo nyingi sana.
Yeah. Skuli zipo nyingi na tuko katika maeneo mbalimbali, tutakuwa tunapitia mashule mbalimbali, lakini kwa vile asasi yetu ya TAMAZA imeasisiwa katika eneo hili la Sebleni, kwa tukaona kwanza sadaka inaanza nyumbani, kwa tukaamua sasa nyumbani ndo nyumbani. Kwa hiyo tutapitia miradi mbalimbali kama unavyoona mradi wa skuli ile pale ya Muungano, pia pale tutakwenda nako, tutaenda kupanda miti, tutapitia sehemu yoyote ambayo inapita maendeleo ya ujenzi wa maskuli, mahospitali na miundombinu ya barabara na vyanzo vya maji.
Sawa sawa. Unafikiri kuna umuhimu gani kwa jamii kushiriki matukio kama haya hasa ya upandaji wa miti?
Jamii inatakiwa ishiriki kikamilifu kwa sababu mti unaleta tija kwa jamii yenyewe, kwanza kuondoa katika hali ya ukaa, kuweka hali ya kimazingira yaliokuwa mazuri, kwa sababu ikiwa nini mti unatoa oxygen. Kwa hiyo sisi tunachukua mti oxygen, kama mti haukuwepo tutaipata wapi? Kwa hiyo hali ya ukaa itajitokeza tu. Na ndio maana tukaamua kwa makusudi mazima kuweza kuhusiana na swala la upandaji wa miti uwepo, kwa ni swala la ulazima wa mwanadamu na hasa kwa Zanzibar, kwa sababu hata tukiangalia miradi ya maendeleo ambayo iliyopita ya serikali yetu, basi tumeona ni miti mingapi ambayo imepotea. Kama hii itaipelekea Zanzibar kuwa jangwa. Lakini baada ya kwa shughuli ya maendeleo imeshajengwa hospitali, imeshajengwa skuli, kwa sasa tulete tujenge, tulete miti tupande ili kurejesha ule uhalisia wa Zanzibar ya kijani.
Nikushukuru sana kaka.
Asante sana.
Jumla ya miti 23 leo hii Asasi ya Maendeleo Zanzibar kwa maana TAMAZA kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA campus ya Kilimani imepandwa hapa katika skuli ya Sebleni, na kimsingi kama tulivyomsikia mwenyekiti anasema kwamba hii miti inatakiwa kutunzwa na kuendelezwa. Hizi ni ripoti za Asam Media Online. Mimi ni Musa Rashid.